Asifiwe. Mbele ya kuendelea, tuliwatangazia dimanche kwamba tuna wastagiaire walitutumia watatu, lakini ni wawili ambao tutaendelea nao. Mwingine alikuwa na kazi zingine, mmoja mmemwona dimanche iliyopita, mwingine amefika, atakuja kutusalimu na ataombea mara moja neno. Karibu mama presidenti wa post, karibu huku.
Jambo wakombolewa wa Bwana. Kwa majina ni Zawadi Mangolopa Kavira, nikiwa mume wa Paluku Mahamba Sylvain. Tunakuwa kwenye paroisse ya Goma West, na kwa neema ya Mungu ninakuwa sasa kwenye poste kungambo ya service femme famille. Mungu alitunehemesha kupata hiyo neema ya kufata hizo formation. Ni nzuri kwetu sisi sote, hata kwa jamaa ni nzuri na zinakuwa kwa saa nzuri. Ni asubuhi tu saa 2 tunamaliza. Yaani tunawaalika na ninyi mkuje ili tuendelee, sababu inatutengeneza kwa vitu vingi. Inakuwa kwa faida ya jamaa, kwa faida ya kanisa, kwa faida ya jamii na kwa faida ya ulimwengu mzima. Ndiyo, basi tuombe. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunasema asante kwa neema hii ambayo unatupatia ili tuonekane hapa. Tangazo ilikuwa kwa wengi, lakini kati ya hawa wengi ni sisi ambao umeona tufike ili tukusikilize. Tunakutukuza kwa yote ambayo imepita. Tumemwanga roho zetu mbele yako. Waimbaji wamenena kupitia sifa, na muda hii tunataka kusikia neno kupitia maandiko. Tunaomba kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemchagua kwa siku ya leo, kusema ni yeye akuwe chombo utakachokitumia ili tupate kukusikiliza. Tunaomba na kusema, e Bwana, tusikilize sauti yako. Yeye iko haut-parleur wako, wewe unene ndani yake. Na sisi sote, e Bwana, tunaomba na kusema utayarishe roho zetu ili ziwe shamba nzuri ambayo zitaweza kupokea mbegu, na mbegu hii iweze ikaote na kuleta matunda. Asante Mungu sababu utatenda hiyo kwetu sisi sote. Ndio maana tunakataa distraction zote za movu ambazo anapenda alete ili tusipokee yaliyo mema. Tunaikatala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunahitaji uwepo wako tu, Roho wako Mtakatifu atende kazi. Tunaacha yote mikononi mwako tukiomba ni katika jina la Bwana wetu ndiye Yesu Kristo. Amen.
Tunalibariki jina la Bwana. Tunaendelea na somo. Jana tulisema juu ya kazi za maombi ya mafungo. Hatuna nafasi ya kurudilia tena hizo kazi. Nilikuwa nimetayarisha 18 lakini hatukumaliza zote 18, nafikiri tufikia 16 hivi. Lakini tutaingia mara moja kwa somo ya leo na tutakuwa wafupi ili tuwe na muda ya kuomba. Tusome katika kitabu, ninatanguliza alafu nitaingia katika somo. Katika kitabu cha Zaburi ya 42, 42, Psalm 42, Zaburi ya 42. Tunaanza shairi ya kwanza hadi ya tano. Ninasoma katika jina la Yesu. Kama vile ayala anavyoshauku vijito vya maji, ndivyo nafsi yangu inavyo shauku yako, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea Mungu kiu, Mungu aliye hai. Ni lini nitaweza kwenda kukutana na Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu usiku na mchana, huku watu wakiniambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Mambo haya nayakumbuka ninapoimimina nafsi yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na umati wa watu, nikiongoza maandamano kuelekea kwenye nyumba ya Mungu kwa kelele za shangwe na za shukurani, katikati ya umati uliosherehekea.
E nafsi yangu, kwa nini unasoneneka? Nafsi yangu, kwa nini unafadhaika? Unafadhaika hivi ndani yangu? Weka matumaini yako kwa nani? Niko na Swahili Zanzibari, kwa Mungu, yangu inasema kwa Mungu, kwa sababu bado nitamsifu Mwokozi wangu na Mungu wangu. Nisome pia Zaburi 62 verse ya 8. Zaburi 62 verse ya 8. Enyi watu, mtumainie yeye wakati wote, miminieni mioyo yenu kwake, kwa kuwa Mungu ni kimbilio letu. Ni neno la Bwana. Amina. Pamoja na mashairi mengine ambayo tutakuwa tukiyataja, utayasomea nyumbani. Ni nini kwa kweli maombi ya mafungo? Alafu nilikuwa ninapenda tupite na viwango vya maombi ya mafungo, lakini muda tutaenda tunakimbia kimbia, kama Mungu atatupatia nafasi ya kumalizisha mambo mengine siku ingine. Kuna utofauti kati ya maombi ya kawaida na maombi ya mafungo. Nilikuwa niko ninasoma mashairi mengine usiku ambayo hatutapata nafasi ya kuyasoma hapa. Nilikuwa niko nasoma pia mashairi wakati ndani ya kitabu cha Yona, Mungu anatuma Yona Ninawi, ilikuwa Yona sura ya 3. Wakati mfalme amesikia ujumbe, alafu akawaalika Ninawi wote waingie mafungo, sio watu tu, lakini akasema na nyama zisipewe chakula. Alafu watu na nyama na kuku vyote, ng'ombe, hakuna mtu atakula au nyama itakula kwa muda wa siku 3. Alafu katika hii kitabu cha Yona nikakuta kitu ambacho mfalme alifanya. Alivua kwanza mavazi yake ya kifalme. Alivua mavazi yake ya kifalme. Ni Yona sura 3 verse ya kwanza hadi 10, unaweza kusoma pale nyumbani. Akatoka kwa kiti cha kifalme, akavaa magunia na akakaa chini. Maombi ya mafungo ni kuvua kwanza zile heshima zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuvua zile heshima zetu. Mnajua zamani ikiwa watu walikuja kwa karamu au sijue, watu walikuwa wanaikalishwa kwenye viti vya mbele. Lakini pia katika mikutano mingine zamani walikuwa wanaikalisha watu wenye heshima mahali. Sasa tulikuwa na revera mwenyewe alikuwa anazoea kutuambia sana watu wengine bulebule wataikala kule. Alafu ile maneno ya heshima heshima lazima tunaivua kwanza. Hii ni ndani ya maombi ya mafungo, ni kuvua heshima. Unakataa chakula, unakataa maji. Nilikuwa ninasoma mashairi mengi usiku tangu saa 8 ya usiku. Alafu kukataa chakula na kukataa kunywa maji. Kama unasoma ndani ya kitabu cha Waroma sura 12 na verse yake ya 2 inasema toeni mili yenu iwe nini? Dhabihu. Ni kusakrifie mwili wako wakati unakataa chakula. Unatoa mwili wako kama dhabihu. Alafu Kwa sacrifice yenyewe unaleta mbele ya Mungu na Mungu anaangalia ile sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine tukafanya mafungo, tulikuwa tunaifanya wakati nimeanza, kama vile tumeanza hapa Katui, tulianza nao kidogo kidogo, siku 3, juma moja, siku nyingine juma 2, siku tukafika juma 3, siku 20 na tuko ndani ya mafungo. Mchungaji mwana ananiita anasema, niko nasikia unasema kanisa yote ifunge, sababu gani uko na batesa? Unawaza Mungu hasiki yake hata kama mtu hakufunga. Alafu ninataka kukuambia kwamba hayo ni mawazo ya muovu shetani ambaye hataki upate jibu kwa mambo ambayo yalishashindikana ndani ya maisha yako. Kuna nguvu zingine katika maombi ya mafungo. Kuna uwezo mwingine wakati Mungu anakuta ulisha sakrifie mwili wako, naye anajitolea kwa ajili ya mahitaji yako. Wakati Ana alikuwa anaomba angali anakula, alikuwa bado hajapata mtoto. Lakini wakati aliamua kusema hapana, nitakuwa ninaenda hekaluni na nitashinda humo mchana mzima, sitapata chakula mchana mzima, anashinda hekaluni akiomba mpaka anasikia njaa na nguvu zinaisha, anashindwa hata kutoa sauti kwa sababu ameshasikia njaa kabisa, iko anatingiza tu midomo. Eli kuhani iko pale anasema, mbona ukose huyu ni mlevi huyu? Anamwambia, mtumishi wa Mungu, mimi si mlevi, lakini ninahitaji ambayo inanileta hapa na inaacha ninashinda hapa bila kula na kunywa. Ndani ya nyumba yangu sijapata mtoto. Eli akamwambia, kama ni ile uende mwaka kesho utapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ni kutoa miili yetu, maombi ya mafungo ni kutoa miili yetu kama dhabihu. Na unapojitoa kama dhabihu iko tofauti na wakati unaomba umeshiba. Naomba mtu mmoja atusomee ndani ya kitabu cha Mathayo 14. Mtu mmoja ainuke. Mathayo 17 verse ya 14 hadi 21. Mathayo 17 14 hadi 21. Waswahili anaweza simama akasoma. 14 hadi 21. Ndio. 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 Gani? Ufike 21. Ndio. Sisi hatukuweza kukemea hizi pepo. Kwanza imani yenu ni ndogo. Mkakuata na kaimani mbegu ya haradali. Nao utaondoka. Msikilize pale. Ehe. Usome pale.
Kufunga. Hii Swahili yenye iko kuubao inasema pepo wa namna hii, pepo wa namna hii hawezi kuondolewa isipokuwa kwa sala na kwa kufanya nini? Na kwa kufunga. Banafunzi ba Yesu Kristo habakukunywa pombe. Banafunzi ba Yesu Kristo habakuiba. Banafunzi ba Yesu Kristo habakufanya mazambi. Njo maana baliombea pepo zikakatala kutoka. Hatuna nafasi ya kuanza juu, anza juu. Yesu alipanda, alienda mchana mzima, alikuwa kukilima akifunga. Banafunzi bakabakia momogeni, bako banakula maharagu. Yesu alishapanda peke yake. Kulikuwa muda alikuwa anaenda katikati ya juma, tutakwambia kuna wakati naomba ukuwe na maombi ya upekee. Kulikuwa muda alikuwa anaenda peke yake, muda mwingine anaenda na wanafunzi watatu, muda mwingine anaenda na wanafunzi 12. Lakini ile mchapitre 17 alikuwa kwenye kilima kwa maombi ya mafungo peke yake. Iko kwa maombi kule, wanafunzi wako wanakula maharagwe, wanawaletea mtu wa mapepo. Wanakemea mapepo, wanakemea mapepo haziendi. Wanakemea mapepo haziendi. Wanakemea mapepo haziende. Yesu anatoka kwa mlima, soma mashairi ya juu. Wakati ametoka sasa, ndipo pale amefika mahali pa wanafunzi. Sasa huyu wa verse ya 14, huyu mwenye mtoto anakuja anapiga magoti mbele yake. Nilileta mtoto yangu kwa wanafunzi yako wamfungue mapepo. Waliweza? Hawakuweza. Sina nafasi ya mambo ambayo Yesu alisema juu ya imani, juu ya. Lakini verse 21 ndio mimi natafuta kufuatana na somo ambayo tunafuata. Yesu anaonyesha kwamba kuna aina mbalimbali za mapepo. Kuna zile mapepo ambazo na presence ya mtu wa Mungu zinakimbia. Tulikuwa tungali karibu te pamoja na Matumo mwenyewe amefundisha hapa siku ya wakati ya ubatizo, pamoja na Reverend Tasi mwenyewe tumezika pale, alikuwa asusi wa Kibwe. Wale wote tulikuwa nabo karibu te na tuja kuwa wachungaji. Sasa wanatuita kuna mapepo zimeingia kwa msichana mmoja wa Mkristo. Pepo zilishasumbua, barisha mufunga, barisha mufunga, barisha mufunga mikono. Bakatuita na tuko ku repetition, tulikuwa kama baimbaji. Na ningali mwimbaji. Hata leo niko mwimbaji. Sababu Matumo mwenyewe aliendaka nihubiri, alikuwa mwimbaji, sasa nitosha mubare mara moja nikaingia mkwaya yenyewe alikuwa ndani. Ndio. Alafu bakaenda tuita mie Matumo Tasi na mwingine wanamuita Franco Sibiendera, pamoja wanaweza kuwa wanamfahamia. Batu barishashindwa mtu. Sasa tuliingia tu hivi hatuyaomba. Alikuwa msaloba, jamaa barishazunguruka, hatuyaomba, tukasikia tunaenda tunaenda tunaenda, mara moja mtu akafunguliwa na hatuyaomba, presence tu. Tunaanza muuliza jina lako nani, anataja jina. Huyu ni nani? Huyu ni pastor. Walikuwa wanatuita pastor, sasa tuliokoka na hatuya kwa hata pastor. Ni fulani, pastor fulani, pastor fulani. Jamaa wanashangala, mbona tulishafunga makamba na vitu gani na nini? Akaikala. Tukasema hapa alishafunguliwa, tushukuru tu, tukashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna zile mapepo ambazo zinaweza kuenda, lakini pia kuna yale mahitaji ambayo unaweza kuombea na Mungu akayajibu na haukuingia hata mafungo. Lakini Yesu anawaambia aina hii pepo wa namna gani? Wa namna hii hawezi kutoka au kuondolewa isipokuwa kwa kuomba na kufanya nini? Na kufunga. Kuko pepo zenye Unakuja na uko mtakatifu sawa wanafunzi, sio kwamba walifanya dhambi, wanakemea hazitaenda, lakini wanakuta mulishajalisha chakula ndani ya tumbo, zina resiste. Ulimwengu wa kiroho unatumika na mambo mengi ya kiroho, na chakula ni moja ya material yenye inaenda inapunguza nguvu mingi za kiroho. Mambo mengi yenye inaletaka nguvu za mwili inapunguzaka nguvu za kiroho mingi. Ndio maana tunaambiaka watu msipende chakula sana. Sijui kama uko karibu na mtu mwambie tu usipende chakula sana, mwambie tu usipende chakula sana. Mara uwe na nafasi yenye watu wanapenda chakula sana. Na kama ulitoka kwa masomo walimaliza chakula hawakukuwekea probleme. Umetoka bilele kumbe hawakukuwekea kuya mchana, shida. Yesu anasema mumulete hapa, wanaleta yule mwenye mapepo pale. Yesu anakemea mapepo, pepo zinaenda. Wanafunzi wanakokota Yesu, mbona sie tuli hazikwenda? Alafu niko nafuatilia hii verse, iko anawaonesha kuko aina za mapepo zenye kama haukuingia mafungo hazitaenda. Lakini pia Mungu atatupatia nafasi, kuna mahitaji mengine sawa hitaji ya Ana. Kama haukuingia mafungo hitaji yako haita. Mungu anakuta anasema we mwenyewe ungali na shiba, ungali na apeti. Eske uko na hitaji? Ungali napata apeti. Nehemi, ungali napata, eske uko na hitaji? Siku takutaka uzito ya hitaji yako hautapataka apeti na utaingiaka mafungo. We mwenyewe ungali napata usingizi 19h unaenda mukitanda inafika 8h na uko nalala. Eske uko na shida? Uko na shida? Siku utajuaka kama uko na shida hautapataka usingizi na shida yako utailetaka kwa Mungu mpaka uone Mungu amejibia ile shida. Ndio vile Mungu anaonaka. Anapoona umejima usingizi, anapoona umejima chakula, alafu kilichoshindikana anakifungulia kinawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuingie maombi ya mafungo. Sasa nilikuwa ninataka ingia kwa viwango vya maombi ya mafungo. Akose nitaingia ndani yake kesho, kwa sababu mafungo nayo yana viwango. Watoto wa Israeli walikuwa na hesabu ilikuwa maana ndani ya Israeli, na hesabu walikuwa wanaifanya kwa kila kitu. Moja ina maana yake, mbili ina maana yake, tatu ina maana yake. Na kama alikuwa na shida alifanya mafungo kufatana na maana ya hesabu. Kama alikuwa na probleme na bavuaze, hesabu yenyewe inaonesha reconciliation pamoja na bavuaze ndo yenyewe atakamata msiku za mafungo. Ni kwamba naambia Mungu ninataka reconciliation na bavuaze. Kama Mungu anatupatia nafasi kesho, alafu tunaingia pale. Nifikiri nitamaliza ile yote, ninaona ni vingi, karibu page fulani hapa. Tutavifanya kesho. Naomba tusimame tuingie maombi.
Alléluia.